Huku wanafunzi wakitarajiwa kufunga shule na kurudi nyumbani kwa sababu ya likizo ndefu, wazazi katika kaunti ndogo ya Tana Delta wameshauriwa kuwajibika katika kuwachunga wanao na kuhakikisha kuwa hawajajitosa katika mambo yanayoweza kuwadhuru na kukatiza elimu yao, ili wahakikishe kuwa wanao watarudi shuleni wakiwa salama wasalmini kwa muhula ujao.
Ningechukua fursa hii kuambia wazazi wawe karibu na watoto wao, especially kwa likizo ndefu tunaenda, iko ya likizo ya miezi 2 na huwa kuna sherehe nyingi sana. Kwa hivyo wawe karibu nao kuwachunga ipasavyo,
Akizungumza mjini Tarasa katika sherehe za kufunga shule, afisa msaidizi wa utekelezaji wa mtaala mpya wa CBC eneo la Garseni Kusini Benson Deche alisema kuwa baadhi ya wazazi wanafeli katika kutekeleza majukumu yao ya kuwalinda watoto wanapokuwa nyumbani, hali ambayo inapelekea watoto wa kike kuambulia mimba za mapema, huku nao wale wa kiume wakipotelea katika matumizi ya mihadarati.
na kama ni kutumia mambo ya hizi simu za mkononi wawe karibu nao, kwa sababu simu za mkononi though huwa tunasema sisi walimu watumie kwa kufanya research, lakini baadhi ya watoto wetu huwa wanazitumia vibaya kuangalia mambo mengine ambayo hayapasi, kama vile picha za ngono na mambo mengine yasiyofaa.
Aidha, wakazi wa eneo hili wamebaini kuwa kuna visa vingi vya ndoa za mapema pamoja na matumizi ya mihadarati, na hivyo wakatoa wito kwa wazazi kufuatilia kwa ukaribu mienendo na shughuli za wanao likizoni ili kuzuia kupotoka kwa wanafunzi na kudorora kwa maadili wakati wa likizo.
Tumia mihadarati, ndoa za mapema liko sana kwa jamii yetu ya Tana River, na ningeomba wazazi wawe makini na watoto wao haswa wakati shule zimefungwa, yule mtoto uweze kumwangalia vizuri, uangalie anaenda kucheza na nani, kama anaenda kwa matanga ni kweli ameenda kwa matanga, ama kama ni harusi ameenda kwa harusi kweli, ama ameenda shughuli zingine. Wazazi tuwe macho, tuangalie watoto wetu wasiingie kwa ndoa za mapema na mihadarati.
Kwa upande wao, viongozi wa kidini wametoa wito kwa wazazi kuchukua fursa hii ya likizo ndefu kuwafunza wanao maelekezo ya kidini na kuwaongoza kwa njia zifaazo ili wawe watu wa kutegemewa usoni, wakisema kuwa ni jukumu la wazazi kuwarudisha wanafunzi shuleni wakiwa salama wasalmini kama jinsi walivyowatoa mikononi mwa walimu wao.
So, tunawashukuru wazazi, tunashukuru wafadhili wetu ambao wanaendelea kutusaidia kwa njia moja ama nyingine, ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na hao watoto wapate elimu bora na kesho wao viongozi bora ambao si tu wanakuja hapa kwa kupata elimu tu ya akili, lakini wana maadili bora ili waweze kuongoza nchi na jamii yetu.
Baada ya kwamba tumegangana kuweza kuwahimiza watoto wetu au kuwasomesha masomo ya kidunia, basi tunalazimika katika muda huu ambao umepata wa miezi miwili kugangana pia kuweza kuwafahamisha dini yao ya Uislamu na kuweza kuhifadhisha Qur'ani na baadhi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili waweze kujengeka katika msingi wa dini na msingi wa imani. Na hiyo ndo nafikiri kitu muhimu ambayo inamlazimu juu ya kila mzazi kuchukua dhamana kwa watoto wake na kuhakikisha kwamba amewahifadhi katika likizo hii ambao kwamba ni ndefu, ambao pia hawako katika chini ya uongozi wa walimu au uangalizi wa walimu. Basi kila mzazi kaze mshipi kuhakikisha watoto wake kama walivyoondoka salama mbele ya walimu, basi warudi salama makani.
Haya yalisemwa wakati ambapo wanafunzi wanatarajiwa kuwa nyumbani kwa takriban miezi miwili, kipindi ambacho wazazi wanashauriwa kuwa makini na matembezi ya watoto wao pamoja na kuchunguza kwa makini picha wanazotagusana nazo katika simu na vifaa vingine vya kielektroniki.
Pia kwa watoto wanapoenda likizo wakaweze kukaa vizuri na wasisahau kuwa Januari kuna masomo tena.
Wito wangu ni kwamba wazazi wakae karibu na wana wao, especially wale wa kike. Ikiwa anaenda kutembelea shangazi, nyanya, iwe awe makini, kwa sababu ule mtoto msichana anapotoka mikononi mwake akiharibika maisha yake mikononi kama maua, akiharibika ni hivyo. So nawahimiza wazazi wakae karibu na watoto wao, especially wasichana.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, kaunti ya Tana River.